Kumekuwa na tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara bila ya kuwa na taarifa. Hali hii imewaathiri wategemezi wa umeme na kupelekea kwa baadhi yao wafanyabiashara unapokatika kufunga biashara kutokana na kushindwa kujiendesha kwa njia nyingine.
Mimi kazi yangu mimi ni mwanamuziki. Sasa unafanya kazi huko na wateja wako, unastukia umeme umekata, unarudi unakata, wakati mwingine mpaka vitu vyetu vinaharibika.
Niko saluni na saluni yangu umeme unakata mara kwa mara, tunashindwa kufanya kazi. Bado tukaenda upande wa kompyuta, tunashindwa kufanya kazi zetu, umeme unakata siku mbili siku tatu, kwa naumia sana.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani, ambaye yupo katika ziara mkoani Geita, ametoa siku mbili kuhakikisha tatizo la umeme linakwisha.
Nataka nitoke na jibu kwa nini unakatika katika. Kama kuna tatizo la kusuluhisha tulifanye hivyo mapema iwezekanavyo, ili ukatika katika kuishie leo au kesho, wakati mnarekebisha kwa ujumla wake. Vinginevyo kama umeme utaendelea kukatika katika baada ya kesho, na mimi nitabaki hapa nitegee kuona kama unaendelea kukatika katika, nichukue hatua huku huku. Meneja, naomba sana, kama ni wewe utawajibika, kama ni meneja wa mkoa atawajibika, kama ni engineer atawajibika, hata kama ni surveyor itabidi awajibike kwa nafasi yake. Tunaomba sana swala katika haiwezekani. Mheshimiwa Rais anaitamka kila siku.
Meneja wa TANESCO kanda ya Ziwa Amos Maganga amesema atasimamia swala la umeme kuhakikisha linakwisha.
Na hilo nitalisimamia. Naomba tu na wenzangu anisikie hapa kwamba kwa kweli katika kuondoka, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nitakuwa wa mwisho. Lakini nitaanza kwanza kuwashughulikia wale ambao vile vile ndio wako responsible na haya mambo ambayo wanani na huu kuhakikisha kwamba umeme katika mkoa wetu wa Geita unawaka. Kwa Mheshimiwa Waziri, tu niseme kwa ufupi ni kwamba tumeyachukua na tutayasimamia.
Aidha, naibu waziri ameagiza nguzo zote zilizopo chini ziunganishwe ili zianze kutoa umeme na wateja wanaolipia wavutiwe umeme bila usumbufu.